MTENJE Albano Juma, Kobbie Mainoo.
Bin, sema Bin Juma.
Eh?
Bin Juma, MTENJE Albano Bin Juma aka Naam.
MTENJE Albano bin Juma, Kobbie Mainoo. Bwana, dakika 90 zimetamatika za mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Young Africans. Mmepoteza kwa mabao manne, mabao mengi katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa. Mlisema mfungwi MTENJE Albano, lakini mmepoteza tena kwa mabao mengi nyumbani kwenu. Shida nini? Mlikuwa mawapi?
Mwenye kuona kaona mechi. Sio? Fountain Gate the way alivyocheza, na narudia tena, mwenye kuona mechi kaona mechi. Nasema kikubwa kama unanielewa, lakini mwenye kuona mechi kaona mechi.
Mnasema kikubwa.
Tumefungwaje, tumefungwa vipi, au sio bwana? Ya, mimi sina jingine zaidi ya hilo la kujibu, lakini mwenye kuona mechi kaona mechi. Tuje the way tulivyo lose, hatujapoteza mechi kwamba sijui uwezo sijui nini. Unajua kwenye nyumba, kama mfano mmoja, kwenye nyumba kunapotokea misunderstanding labda kuna muda kuna vitu vingine vina confuse hata watoto, unaelewa? Kwa hiyo ni misunderstanding tu imetokea, bahati mbaya tu kipa hajaamka vizuri, unajua mistake, kwa hiyo unakuta vile vile vinachanganya. Kwa hiyo kuna wachezaji wengine pale ni wadogo, hawawezi kuhandle game. So I think itakaa sawa, lakini sio kama imetufunga kwa ajili ya uwezo.
Mabao mawili yale ya goli la kwanza na bao la pili. Baadhi ya wachezaji wengine wanataka wapigane uwanjani, wengine kwenye benchi tunaona mpaka mnashika kichwa, mnarusha viti. Mlikuwa muamini kwamba yale ni makosa ya kibinadamu ama ni uwezo mkubwa labda wa Stephane Aziz Ki kwenye kupiga mipira iliyokufa?
Sio uwezo bwana, uwezo basi angefunga moja kwa moja, sio uwezo.
Kipa kashindwa kukumbatia.
Ule mpira hata mtoto mdogo anaweza kudaka. Bahati mbaya tu football, lakini sio kwamba uwezo sio nini, hamna. Lakini nikwambie kitu, ili uwe mchezaji mkubwa,
Lakini mbona Nobo ana uzoefu sana?
nisikilize, tusimzungumzie mtu, ili uwe mchezaji mkubwa, ili uwe mchezaji mzuri, au sio bwana? Kuna baadhi ya vitu vinavyotokea uwanjani lazima ujaribu kuhandle. Au sio, mistake kama zile, mchezaji mkubwa anaelewa nini kafanya, bahati mbaya nini, tunaendelea na game, lakini sio watu waanze kumshout, waanze kumlaumu. Ule ni mpira, bahati mbaya, ile ni football.
Ndio.
Yes, kwa watu yani hivyo wasongeongee sijui ukafanya hivyo. Mpira ndio uko vile, mistakes ziko. Afunga kipa wa Liverpool. Finali. Wana Liverpool walimtukana?
Karius.
Walimtukana? Hawajamtukana, hawajamgombeza, au sio bwana? Bahati mbaya. Yes, yeah.
Football.
Football.
MTENJE, dakika 90 bwana, mlikuwa mmecheza vizuri sana leo.
Naam. Peter boss, Peter.
Wewe unaamini kama isingekuwa siku mbaya golikipa mngeweza kuondoka na alama tatu?
Isingekuwa siku mbaya maybe ya timu nzima, maana sio kipa. Timu nzima la hatujaamka labda vizuri, kwa ni mistake tu za timu. Hivyo tumeruhusu goli, lakini sio kwamba tumeruhusu goli kwamba uwezo uko chini, uwezo wa nini, hapana. Kuna vitu tu yani wewe elewa ninavyokuambia, kuna vitu.
Sasa leo umefungwa na wewe umeingia kipindi cha pili, mkafungwa magoli mawili nafikiri baada ya wewe kuingia.
Kipindi cha kwanza tulifunga ngapi?
Goli mbili.
Cha pili tumefungwaje kipindi cha kwanza?
Goli mbili.
Si mistake za maybe za kipa, sio? Kipindi cha pili
Mmefungwa magoli ya uwezo.
magoli ya uwezo.
Clatous Chota Chama anapiga faulo.
Kwa hiyo mimi nitabaki kuwa pale pale. Nimeingia kipindi cha pili nimefunga goli mbili. Never. Kuna anaweza ku break up my record. Nimeingia kipindi cha pili nimefunga goli mbili.
Hakuna anaweza kufunga goli nyingi MTENJE.
Hakuna bwana wewe, mimi nifunga goli nyingi nipo uwanjani dakika 90.
Fountain sasa unaiona wapi? Manake mpo katika mbio hizi za kupambania msenda kucheza playoff.
Fountain naiona sehemu nzuri kusema la kweli. Kwa sababu unapopoteza, unapokosea ndio unajifunza. Huwezi kupatia, huwezi kupatia, huwezi kupatia, huwezi kwenye maisha lazima poteze kidogo nini hivyo. Yeah.
Ndio. Kisha mbele huko.
Ushakuwa kubaya tena.
Washakuwa kubaya. Muda mchache.
Mambo mengi.
MTENJE Albano Juma, Kobbie Mainoo.
Bin, sema Bin Juma. Bin Juma, MTENJE Albano Bin Juma aka Naam.
MTENJE Albano bin Juma, Kobbie Mainoo. Bwana, dakika 90 zimetamatika za mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Young Africans. Mmepoteza kwa mabao manne, mabao mengi katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa. Mlisema mfungwi MTENJE Albano, lakini mmepoteza tena kwa mabao mengi nyumbani kwenu. Shida nini? Mlikuwa mawapi?
Mwenye kuona kaona mechi. Sio? Fountain Gate the way alivyocheza, na narudia tena, mwenye kuona mechi kaona mechi. Nasema kikubwa kama unanielewa, lakini mwenye kuona mechi kaona mechi.
Mnasema kikubwa.
Tumefungwaje, tumefungwa vipi, au sio bwana? Ya, mimi sina jingine zaidi ya hilo la kujibu, lakini mwenye kuona mechi kaona mechi. Tuje the way tulivyo lose, hatujapoteza mechi kwamba sijui uwezo sijui nini. Unajua kwenye nyumba, kama mfano mmoja, kwenye nyumba Kunapotokea misunderstanding labda kuna muda kuna vitu vingine vina confuse hata watoto. Unaelewa? Kwa hiyo ni misunderstanding tu imetokea, bahati mbaya tu kipa hajaamka vizuri, unajua mistake, kwa hiyo unakuta vile vile vinachanganya. Kwa hiyo kuna wachezaji wengine pale ni wadogo hawawezi kuhandle game. So I think itakaa sawa, lakini sio kama ametufunga kwa ajili ya uwezo.
Mabao mawili yale ya goli la kwanza na bao la pili. Baadhi ya wachezaji wengine wanataka wapigane uwanjani, wengine kwenye benchi tunaona mpaka mnashika kichwa, mnarusha viti. Mlikuwa muamini kwamba yale ni makosa ya kibinadamu ama ni uwezo mkubwa labda wa Stephane Aziz Ki kwenye kupiga mipira iliyokufa?
Sio uwezo bwana, uwezo basi angefunga moja kwa moja, sio uwezo.
Kipa kashindwa kukumbatia.
Ule mpira hata mtoto mdogo anaweza kudaka. Bahati mbaya tu football, lakini sio kwamba uwezo sio nini hamna, lakini nikwambie kitu, ili uwe mchezaji mkubwa,
Lakini mbona Nobo ana uzoefu sana?
nisikilize, tusimzungumzie mtu, ili uwe mchezaji mkubwa, ili uwe mchezaji mzuri, au sio bwana? Kuna baadhi ya vitu vinavyotokea uwanjani lazima ujaribu kuhandle. Au sio mistake kama zile, mchezaji mkubwa anaelewa nini kafanya, bahati mbaya nini, tunaendelea na game, lakini sio watu waanze kumshout, waanze kumlaumu. Ule ni mpira, bahati mbaya, ile ni football.
Ndio.
Yes, kwa watu yani hivyo wasongeongee sijui ukafanya hivyo. Pia ndio uko vile mistakes ziko afunga kipa wa Liverpool. Finali. Wana Liverpool walimtukana.
Karius.
Walimtukana. Hawajamtukana, hawajamgombeza, au sio bwana? Bahati mbaya. Yes, yeah.
Football.
Football.
MTENJE, dakika 90 bwana, mlikuwa mmecheza vizuri sana leo.
Naam. Peter boss, Peter.
Wewe unaamini kama isingekuwa siku mbaya golikipa mngeweza kuondoka na alama tatu?
Isingekuwa siku mbaya maybe ya timu nzima, maana sio kipa. Timu nzima la hatujaamka labda vizuri, kwa ni mistake tu za timu. Hivyo tumeruhusu goli, lakini sio kama tumeruhusu goli kwamba uwezo uko chini, uwezo wa nini, hapana. Kuna vitu tu yani wewe leo wanavyokuambia kuna vitu.
Sasa leo umefungwa na wewe umeingia kipindi cha pili, mkafungwa magoli mawili nafikiri baada ya wewe kuingia.
Kipindi cha kwanza tulifunga ngapi?
Goli mbili.
Cha pili tumefungwaje kipindi cha kwanza?
Goli mbili.
Si mistake za maybe za kipa sio? Kipindi cha pili
Mmefungwa magoli ya uwezo.
magoli ya uwezo.
Clatous Chota Chama anapiga faulo.
Kwa hiyo mimi nitabaki kuwa pale pale. Nimeingia kipindi cha pili nimefunga goli mbili. Never. Kuna anaweza ku break up my record. Nimeingia kipindi cha pili nimefunga goli mbili.
Hakuna anaweza kufunga goli nyingi MTENJE.
Hakuna bwana wewe, mimi nifunga goli nyingi nipo uwanjani dakika 90.
Fountain sasa unaiona wapi? Manake mpo katika mbio hizi za kupambania msenda kucheza playoff.
Fountain naiona sehemu nzuri kusema la kweli. Kwa sababu unapopoteza, unapokosea ndio unajifunza. Huwezi kupatia, huwezi kupatia, huwezi kupatia, huwezi kwenye maisha lazima poteze kidogo nini hivyo. Yeah.
Kisha mbele huko.
Ushakuwa kubaya tena.
Kwa kubaya. Muda mchache.
Mambo mengi.
MTENJE Albano Juma, Kobe Maino.
Sema Bin Juma. Bin Juma, MTENJE Albano Bin Juma aka Naam.
MTENJE Albano bin Juma, Kobe Maino. Bwana, dakika 90 zimetamatika za mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Young Africans. Mmepoteza kwa mabao manne, mabao mengi katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa. Mlisema mfungwi MTENJE Albano, lakini mmepoteza tena kwa mabao mengi nyumbani kwenu. Shida nini? Mlikuwa mawapi?
Mwenye kuona kaona mechi. Sio? Fountain Gate the way alivyocheza, na narudia tena, mwenye kuona mechi kaona mechi. Nasema kikubwa kama unanielewa, lakini mwenye kuona mechi kaona mechi.
Mnasema kikubwa.
Tumefungwaje, tumefungwa vipi, au sio bwana? Ya, mimi sina jingine zaidi ya hilo la kujibu, lakini mwenye kuona mechi kaona mechi. Tuje the way tulivyo lose, hatujapoteza mechi kwamba sijui uwezo sijui nini. Unajua kwenye nyumba, kama mfano mmoja, kwenye nyumba kunapotokea misunderstanding labda kuna muda kuna vitu vingine vina confuse hata watoto. Unaelewa? Kwa hiyo ni misunderstanding tu imetokea, bahati mbaya tu kipa hajaamka vizuri, unajua mistake, kwa hiyo unakuta vile vile vinachanganya. Kwa hiyo kuna wachezaji wengine pale ni wadogo hawawezi kuhandle game. So I think itakaa sawa, lakini sio kama ametufunga kwa ajili ya uwezo.
Mabao mawili yale ya goli la kwanza na bao la pili. Baadhi ya wachezaji wengine wanataka wapigane uwanjani, wengine kwenye benchi tunaona mpaka mnashika kichwa, mnarusha viti. Mlikuwa muamini kwamba yale ni makosa ya kibinadamu ama ni uwezo mkubwa labda wa Stephane Aziz Ki kwenye kupiga mipira iliyokufa?
Sio uwezo bwana, uwezo basi angefunga moja kwa moja, sio uwezo.
Kipa kashindwa kukumbatia.
Ule mpira hata mtoto mdogo anaweza kudaka. Bahati mbaya tu football, lakini sio kwamba uwezo sijui nini hamna, lakini nikwambie kitu, ili uwe mchezaji mkubwa,
Lakini mbona Nobo ana uzoefu sana?
nisikilize, tusimzungumzie mtu, ili uwe mchezaji mkubwa, ili uwe mchezaji mzuri, au sio bwana? Kuna baadhi ya vitu vinavyotokea uwanjani lazima ujaribu kuhandle.
Au sio mistake kama zile, mchezaji mkubwa anaelewa nini kafanya, bahati mbaya nini, tunaendelea na game. Lakini sio watu waanze kumshout, waanze kumlaumu. Huo ni mpira, bahati mbaya ile ni football.
Ndio.
Yes, kwa watu yani hivyo wasongeongee sijui ukafanya hivyo. Mpira ndio uko vile, mistakes ziko afunga kipa wa Liverpool. Finali. Wana Liverpool walimtukana?
Karius.
Walimtukana? Hawajamtukana, hawajamgombeza, au sio bwana? Bahati mbaya. Yes, yeah.
Football.
Football.
MTENJE, dakika 90 bwana, mlikuwa mmecheza vizuri sana leo.
Naam. Peter boss, Peter.
Wewe unaamini kama isingekuwa siku mbaya golikipa mngeweza kuondoka na alama tatu?
Isingekuwa siku mbaya maybe ya timu nzima, maana sio kipa. Timu nzima leo hatujaamka labda vizuri, kwa ni mistake tu za timu. Hivyo tumeruhusu goli, lakini sio kwamba tumeruhusu goli kwamba uwezo uko chini, uwezo wa nini, hapana. Kuna vitu tu yani wewe leo wanavyokuambia kuna vitu.
Sasa leo umefungwa na wewe umeingia kipindi cha pili, mkafungwa magoli mawili nafikiri baada ya wewe kuingia.
Kipindi cha kwanza tulifunga ngapi?
Goli mbili.
Cha pili tumefungwaje kipindi cha kwanza?
Goli mbili.
Si mistake za maybe za kipa sio? Kipindi cha pili
Mmefungwa magoli ya uwezo.
magoli ya uwezo.
Clatous Chota Chama anapiga faulo.
Kwa hiyo mimi nitabaki kuwa pale pale. Nimeingia kipindi cha pili nimefunga goli mbili. Never. Kuna anaweza ku break up my record. Nimeingia kipindi cha pili nimefunga goli mbili.
Hakuna anaweza kufunga goli nyingi MTENJE.
Hakuna bwana wewe, mimi nifunga goli nyingi nipo uwanjani dakika 90.
Fountain sasa unaiona wapi? Manake mpo katika mbio hizi za kupambania msende kucheza playoff.
Fountain naiona sehemu nzuri kusema la kweli. Kwa sababu unapopoteza, unapokosea ndo unajifunza. Huwezi kupatia, huwezi kupatia, huwezi kupatia, huwezi kwenye maisha lazima poteze kidogo nini hivyo. Yeah.
Ndio. Kisha mbele huko.
Ushakuwa kubaya tena.
Washakuwa kubaya. Muda mchache.
Mambo mengi.